Mwaulile kamakhuwa ka Eseli? Alomile ali ukundi alakendanga nabolela bandu ali khulukendo, ali khuli khulukendo, mala samanye lukendo lwachakile waena ta, samanye ne mulilo kakwa ta, samanyile Wamalwa kachakile waena ta. Omwene oyo mufukilila akewe kweli? Asante. Nataka mniruhusu, Prime Minister, sasa tunamalizia. Niruhusu pia niseme pole kwa family ya mzee, na pili nipongeze waheshimiwa wenzetu, members wa county assemblies, region yetu yote, kwa kupitisha BBI bila opposition yoyote, na tunaamini tutaendelea mbele pia region yote kuunga mkono na kusema ndio wakati referendum inakuja. Tunajua kuna watu wachache hata wanasema ndio, lakini wako katikati, hata wanatembea na sisi. Lazima tunawaambia wakuje clear, kama vile wenzangu wamesema. Sisi tunataka kuendesha nchi yetu kwa njia nzuri, tupitishe hizi reforms, Wakenya wafurahie nchi yao under new system. Na tunaomba wenzetu hapa, kwa sababu tumeweka msingi ambayo tumepitisha county assemblies BBI, tutaendelea hivyo mpaka tubadilishe katiba. Ya mwisho, nataka kumuuliza, nimeona Mheshimiwa Sifuna, sisi bado ni mahakama. Wetangula tulimaliza mambo yake. Mahakama tu ndio inamshikilia, na hiyo mahakama mpaka tutatengua. Mpaka lazima tutatengua, yeye atarudi nyumbani. Ache kekhalena muyemba. Kitu ya kushangaza tu, niliona baba Mheshimiwa Raila, niliona mmepigwa picha na huyu jamaa, unajua wewe tulitoa yeye, NEC ya Ford Kenya ilimtoa, na nikaona mmepigwa picha party leaders, wewe hukunipigia simu ukaniambia party leaders. Huyo mambo yake ilimalizika. Next time kuna issue ya party leaders, jua mimi ni mwenzako, niko tu karibu na tutatengeneza mambo tuende mbele vizuri. Iko viongozi wenzangu, kwa sababu ya muda tutazungumza mambo mengine baadaye, lakini nashukuru nyinyi muli anano. Kamakhuwa kefwe efwe fwesi khuli family ndala esapota BBI. Oli nende kakewe tofauti kecha polepole salomela malu. Nenya khulanga ba mheshimiwa senators bali ano khubayekho sa bosi dakika mbili mbili. Musuruba, Getruta na Mheshimiwa Sionga kuja mbele na Jimmy Orengo amalize. Then alafu tunaleta governors. Amanye khano.